Twende moja kwa moja katika maswali ambayo tayari tuko nayo hapa. Kuna swali hili ambalo ndio la mwanzo linasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abedi Hamisi. Shekhe, swali langu, niliwahi kuoa mwanamke kwa ndoa, nimeishi naye miaka 5, nimezaa naye watoto wawili, lakini yule mwanamke akaja kudanganywa na wanaume wengine, akaondoka kwangu hadi leo hii yupo huko Dar es Salaam na amezalishwa mtoto mwingine wa nje ya ndoa. Je, mwanamke huyu kwa mfano ikitokea akaja kwangu kwa wanaye, nikilala naye nitakuwa nina zini?
Naam, alhamdulillah. Swali zuri, kwa sababu katika maswali ambayo yanagusia hali ya jamii yetu ambayo tuliokuwa nayo, ambayo kwa uwazi kabisa mimi nasema kwamba jamii yetu imeharibika kiasi mno, kwamba watu wanaishi katika maisha ya uzinzi, uzinifu. Hatutuhumu kila mtu au kila Muislamu, lakini kwa hakika hali ya hewa inaonyesha hivyo. Kwa nini? Kwa sababu sasa wanawake ambao wanakuwa na akhlaki mbovu ambazo zinasababisha haya maafa ya kufanya zinaa na kusababisha kuzaliwa watoto nje ya ndoa. Bila shaka mambo haya ni mambo yaliyokemewa sana katika dini yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa maelekezo mengi juu ya uharibifu huu na watu kujikinga, naona, au kuweka njia ambazo za kinga, kama vile kuvaa mavazi yasiyokuwa heshima kwa wanawake au hata wanaume, au mwanamume kutoangalia mahasini ya mwanamke ambaye ni ajnabia, au mtu kuingia ndani ya nyumba bila hodi, unaona, au kuzungumza na mwanamke sehemu ya faragha. Vyote hivi ni viashiria ambavyo vinakurubia kumkurubisha mtu katika matendo ya uchafu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Sasa huyu anavyoeleza, kama ikiwa ni kweli haya anayosema kwamba mkewe aliondoka nyumbani kwake akaenda akaishi mji mwingine, huko huyo mwanamke akawa huru kiasi ambacho amekwenda sasa akavunja ule mkataba wa ndoa kutunza haki za mumewe kwa kuweza yeye kutoa utupu wake kuwapa wanaume wengine ambao hawajamuoa. Sasa huyu ndugu yetu anasema haya, kwa mfano ndo huyo mwanamke yuko katika hali hiyo, lakini sasa ndo amekuja nyumbani, mimi niko Tanga mfano, akaja akataka kulala na mimi. Sasa je, mimi nikilala naye katika hali hii nitakuwa sijazini? Jawabu kwa ufupi ni kwamba twasema kwamba wewe huhesabiwi kwamba unazini, kwa sababu huyu kwanza bado ni mkeo kwa sheria ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke bado hujamwacha, au pia mfano hajatoka katika dini. Kama angetoka katika dini akaacha Uislamu, siku hiyo aliyojitoa katika hii dini akaacha kuwa Muislamu, anakuwa si mkeo. Lakini huyu kwa lugha ya kisheria anaitwa fasika, mtu muovu. Unaona? Yaani sasa wewe kumpokea na kulala naye sheria inaruhusu, lakini jambo la kushangaza sasa, wewe kuwa na mtu huyu muovu bado unajenga kwamba eti una mke, na huku unakiri kwamba huyu mwanamke katembea na wanaume wengine mpaka wamezalishwa. Kwa maana mkeo amezini na ana watoto wa nje ya ndoa, wewe unayakini juu ya hilo, halafu wewe unamkaribisha kwa njia nzuri na unalala naye tena. Kwa hakika, kwa haraka twasema kwamba huyu mwanamme au huyu bwana aliuliza kama ni yeye, anahukumiwa katika sheria ya Kiislamu kwamba ni dayuth. Nani maana ya dayuth? Nini maana ya dayuth? Ni dayuth ni yule ambaye anajua kwa yakini kwamba mkewe ana mawasiliano au mahusiano na wanaume ajnabi, na yeye anakiri, anaona kwamba ni sawa, na bado anahesabu yule ni mkewe. Sasa huyu pamoja na maelezo yote haya sema yeye sasa akija je nyumbani kwangu kilala naye kistarehe nitahesabiwa sio mzinifu. Sio mzinifu, lakini wewe umekiri Tabia ambayo itakupelekea wewe ndio ukaadhibiwe, kwa sababu haya ni madhambi makubwa, haya matendo ya udayuth, ya wewe kuridhia binti yako au mkeo au dada yako afanywa matendo maovu ya fahshi mbele yako na wewe unakiri, wewe hutoingia peponi kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anabainisha kwamba watu aina tatu hawatogusa pepo kabisa wala hawatoinusa. Kawataja mmojawapo ni yule ambaye ni mlevi chakari, mudmil khamri, yani yeye kutwa yeye ni machupa tu ya ulevi, magongo, manini, unaona damu yake yote imejaa ulevi. Huyu kwa mujibu wa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haingii peponi. Na mwingine amemuita al-aq. Al-aq ni yule ambaye amempuuza mzazi wake, iwe baba au mama, na kumfanyia vitu ambavyo kinyume cha birrul walidain, kinyume cha kuwatendea wema wazazi wawili, kumtukana, kumbughudhi, kumtupa, kuacha kumtunza katika hali ambayo anahitaji kutunzwa huyu mwanamke au mwanamume ambaye ni baba au mama. Na mwingine ambaye pia naye ametajwa kwamba huyo hatoingia peponi ndio huyo ameitwa ad-dayuth. Ad-dayuth. Dayuth anamuona mkewe anafanya matendo ya fahshi, uchafu, uzinzi, halafu yeye akiri, anakubali. Kwa hiyo kwa ufupi tuwaambia sawa, huyu ni mkeo, lakini